Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi na karibu katika Shajara. Kama ambavyo tulikujuza kabla ya kwenda mapumziko mafupi, leo ni siku ya saratani duniani ambayo siku hii ya kimataifa inaadhimishwa kila Februari 4 ama siku ya 4 ya mwezi wa pili ili kuweza kuongeza ufahamu wa saratani na kuhimiza pia uzuiaji, utambuzi pamoja na matibabu yake katika jamii. Kauli mbiu ya mwaka huu 2022 ikiwa inalenga kuangazia hasa kupunguza pengo katika huduma. Ni kwa namna gani hili limefanyika, lakini ni kwa vipi kama nchi pia tumefikia katika masuala ya matibabu, lakini uuguzi pia wa wagonjwa wa saratani. Tutajadili hapa tukiwa na mtaalamu wa tiba ya mionzi Dr. Abubakar Omar. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana dokta.
Asante sana, nashukuru sana.
Tushamkaribisha.
Karibu kwa mara nyingine sasa rasmi katika Shajara yenyewe.
Asante sana, nashukuru sana.
Naam.
Naam, saratani ni miongoni mwa ugonjwa ama ugonjwa ambao hivi karibuni tumeona ongezeko la maambukizi kwa watu mbalimbali katika makundi mbalimbali. Tufahamu huu ni ugonjwa wa namna gani kwanza?
Asante sana. Nishukuru kwa nafasi. Nijitambulishe tena kwa majina, naitwa Abubakar Hassani, ni mtaalamu wa matibabu ya saratani kwa njia ya mionzi. Natoka katika taasisi ya saratani ya Ocean Road, lakini pia nina kofia nyingine ya uongozi kwa maana ya katibu mkuu wa chama cha wataalamu ambao wame specialize katika eneo la matibabu ya saratani kwa njia ya mionzi. Naam, nafikiri turudi sasa kwenye swali lako. Ni kweli ugonjwa wa saratani ni moja ya magonjwa ambayo kwa miaka ya nyuma tulizoea kusikia kwamba ni magonjwa au ni ugonjwa ambao unatokea katika nchi zilizoendelea, na katika nchi zetu haikuwa ni habari sana kwa sababu utokeaji wake ulikuwa ni katika kiwango cha chini. Lakini kwa miaka ya hivi karibuni kumekuwa na ongezeko kubwa la utokeaji wa maradhi haya na juhudi mbalimbali zimeendelea kufanyika na limepata attention katika jumuiya za kimataifa ikiwemo Shirika la Afya Duniani na kupitia idara zake na washirika wake imekuja na mpango wa kutengeneza siku mahususi ambayo inatambulika kama ni siku ya saratani duniani katika miaka ya 2000 baada ya kuwa na ongezeko kubwa la utokeaji wa ugonjwa wa saratani katika nchi mbalimbali, ikatengenezwa jukwaa kwamba namna gani tunafanya, na katika maazimio zile declaration ambazo zilifanyika ni kuanzisha siku maalum ambayo dunia itakumbuka na itakuja pamoja kwa ajili ya moja, kujengeana uelewa, watu waweze kupata uelewa juu ya viashiria pamoja na vipelekezi vya ugonjwa huu, lakini pia kuhamasisha watu waweze kufanya vipimo mapema, kwa sababu upimaji wa mapema na utambuzi wa mapema umeonyesha tija nzuri katika maendeleo baada ya matibabu, lakini pia kuwafariji wale ambao katika safari ya maisha yao wameweza kuathirika na ugonjwa huu. Kwa hiyo ilikuwa ni nia na dhumuni la kuwa na siku hii ili kuileta dunia pamoja na kutoa elimu, kufanya advocacy au tetezi mbalimbali katika maeneo ya huduma na kona zote zinazohusiana na matibabu ya ugonjwa huu.
Tuangazie umri ama kundi gani hasa linaonekana kuathirika na saratani.
Naam, saratani ni ugonjwa au ni kundi la magonjwa zaidi ya 100. Ukisikia neno saratani ambacho kinatakiwa kujengeka katika taswira ya akili yako, ufahamu kwamba ni kundi la magonjwa na kwa Kiingereza wanaita kansa. Na hili neno saratani limetoholewa kutoka katika lugha ya Kiarabu, saratani, yani mkusanyiko. Kwa hiyo ni mkusanyiko wa magonjwa zaidi ya 100 ambayo yanaweza yakatokea sehemu yoyote ya mwili wa mwanadamu. Na yapo makundi mbalimbali ambayo yako katika hatari kubwa ya kuweza kupata ugonjwa huu, na uhatari ule unatokeana na viashiria mbalimbali ikiwemo swala la umri. Saratani imeonekana kwa muda mrefu kuathiri watu ambao wana umri mkubwa kuanzia miaka 45 na kuendelea. Hususan saratani ya shingo ya kizazi imekuwa ni kawaida sana kwa wanawake ambao wameshamaliza mzunguko wao wa hedhi wa kila mwezi. Na saratani zingine nyingi zimekuwa zinawaathiri zaidi watu ambao umri wao umeshakuwa ni mkubwa, pengine kwa sababu Kinga yao ya mwili na ufanyaji kazi wa seli katika mwili umeanza kupungua. Kwa hiyo inawezekana ni hivyo. Lakini kwa miaka ya karibuni kama muongo mmoja uliopita kumekuwa na uongezeko la visa vya saratani kwa vijana wadogo. Unakutana na kesi ya, au nikisema kesi namaanisha mgonjwa, si kesi mahakamani.
Ni kweli.
Miaka 20 ana tatizo ambalo kwa miaka ya nyuma tulizoea kuona tatizo hilo linawatokea watu wenye miaka 45 mpaka 50 na kuendelea. Lakini sio hivyo tu, hata watoto. Mtoto ana miaka 2, miaka 3, lakini amegundulika kuwa na saratani. Kwa hiyo saratani kwa ujumla haina sababu ya moja kwa moja inayoifanya itokee, ila kuna viashiria au vipelekezi mbalimbali ambavyo vinatajwa na tafiti kwamba mhusika au mtu akiwa na namna ya maisha ya fulani, lifestyle, anakuwa katika hatari ya kupata. Kwa hiyo kuna swala la umri, kuna swala la kurithi vichagizi vile tunaita vipelekezi vya saratani. Shazungumza kuhusu umri na mfumo wa maisha, watu kunywa pombe kupita kawaida, kuvuta sigara, yote haya yana sumu ambazo zinachangia kwa kiasi kikubwa katika kutokea kwa maradhi ya saratani.
Saratani zipo nyingi hapa nchini, ni zipi hasa ambazo zinaonekana kusumbua wengi?
Ni kweli saratani ziko nyingi kama ambavyo nimeainisha awali, ziko zaidi ya, jina lenyewe linamaanisha zaidi ya saratani 100, aina 100. Na kwa hapa kwetu saratani ya shingo ya kizazi imeonekana kwamba inatokea kwa kiwango kikubwa sana. Na kwa ujumla tu katika taasisi yetu ya saratani ya Ocean Road kwa mwaka tumeweza kuona wagonjwa zaidi ya 42,000 kwa mwaka, na kati ya asilimia 24 mpaka 30 ya wagonjwa wote walioonwa ni saratani ya shingo ya kizazi. Kwa hiyo saratani ya shingo ya kizazi imeonekana kwamba inaongezeka inatokea kwa kiwango kikubwa ikifuatiwa na saratani ya ziwa au matiti, vile vile saratani ya tezi dume kwa wanaume, lakini pia saratani ya koo la chakula, pamoja na saratani ya maeneo ya shingo na kichwa. Zimeonekana kuwa sumbufu sana kwa kipindi haswa cha mwaka ambao umeisha 2021.
Naam, ukijaribu kuangalia takwimu zinaonyesha watu karibu milioni 10 wanapoteza maisha kila mwaka duniani kote kwa sababu ya kansa, na ni ugonjwa ambao ni wa pili katika yale magonjwa ambayo yanachangia kusababisha watu wengi kupoteza maisha. Lakini pia takwimu hizo hizo zinaonyesha kwamba wapo watu zaidi ya milioni 28 ambao wameweza kusurvive kutokana na kansa. Kansa inazuilika vipi na mtu ambaye amepata anawezaje kupona kabisa?
Naam, ni kweli takwimu hizo ni kwa mujibu wa taasisi ya utafiti ya Afrika ambayo inatambulika kama Globocan. Imetoa taarifa zake nafikiri mwaka uliopita kuhusu kwa kipindi cha mwaka ule mwaka 2021 kuna visa zaidi ya milioni 19.3 vya saratani, lakini pia kuna visa zaidi ya, vifo zaidi ya milioni 10. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna visa alafu kuna vifo. Vifo zaidi ya milioni 10 na visa zaidi ya milioni 19. Kwa hiyo hapa katikati kuna watu ambao wanapata matibabu. Si wote wanaougua wanakufa. Kuna ambao wanapata matibabu na wanapona na wanaendelea vizuri. Kwa hiyo yapo matibabu ya saratani, na kutajwa kwa ufupi tu ni kwamba kuna moja ni upasuaji. Ikiwa saratani husika iko, kuna viashiria vya kufanya upasuaji. Ikiwa imejikusanya na haijatawanyika kwenda katika maeneo mengine, inaweza ikafanyiwa upasuaji na ugonjwa ukaweza kudhibitiwa usiweze kuendelea kukua na kuleta madhara kwa mhusika. Moja. Lakini pili, tuna matibabu ya kemo au tunaita chemotherapy, kwamba ni matibabu kwa njia ya dawa. Dawa hizi zinaweza zikawa katika mfumo wa vidonge, lakini pia zinaweza zikawa katika mfumo wa drip kupitia mishipa ya damu kwa ajili ya kuua vimelea ama seli ambazo zina saratani. Tatu, tuna matibabu ya mionzi ambalo mzungumzaji ninayezungumza nina utaalamu mkubwa katika eneo hilo.
Mionzi inatumika kufanya matibabu kwa maana ya kuua zile seli ambazo zinasababisha saratani katika namna moja. Lakini namna ya pili ni kupunguza maumivu. Wagonjwa ambao wamebainika kuwa na ugonjwa wa saratani wanakuwa na dalili nyingi sana, zaidi zikiwa ni za maumivu. Kwa hiyo kuna uwezekano watu wanapona, na nafikiri katika kipindi hichi tulitarajia kuwa na mtu ambaye amemaliza matibabu katika safari yake ya tiba na angeweza kutuambia, lakini kiufupi ni kwamba ugonjwa huu matibabu yake makubwa duniani kote ni hayo, na tunavyozungumza sasa hivi ndani ya nchi yetu yote yanafanyika. Kwa hiyo ni habari njema.
Umegusia, kabla hujaendelea, wewe ni mtaalamu wa matibabu haya mionzi.
Mionzi.
Lakini haya matibabu, hebu tuweke sawa hapa, maanake kuna wasiwasi na ukijaribu pia baadhi ya hata ya wataalamu wanasema ile mionzi ile kwa namna moja ama nyingine inaweza ikaleta athari za kiafya na wengine wanasema inaweza kasababisha saratani vile vile. Ile na ukweli kiasi gani?
Katika taaluma ya tiba kuna maadili ya kuzingatia katika kufanya matibabu. Kwa maana unavyokuta mgonjwa, kwa mfano mgonjwa amevunjika mguu. Sasa huko mvunjiko hatuwezi kuona ni namna gani ulivyo. Sasa tunahitaji kuona ni namna gani huu mvunjiko ulivyo ili tuweze kufanyia tiba. Kwa hiyo tuna mionzi, tunataka kufanya kipimo cha mionzi. Lazima tufanye evaluation kuona faida ya kufanya uchunguzi kwa njia ya mionzi au kumwacha mgonjwa aendelee kuumia na maumivu ambayo ana. Kwa hiyo utaona automatically kwamba lazima tupime ipi ambayo ina faida zaidi. Sawa? Kwa hiyo matibabu yoyote yanakuwa na maudhi madogo madogo.
Ndio.
Ikiwemo matibabu ya mionzi yanakuwa na maudhi ya hapa na pale, mwili kuchoka, kukosa nguvu, kusikia kichefuchefu, lakini yote yanadhibitiwa na wataalamu ambapo mgonjwa anapata matibabu. Kwa hiyo hofu ambayo ipo ni swala tu la uelewa. Ni swala la uelewa, watu wanapaswa kufahamu na kuelewa kwamba matibabu haya ni matibabu ambayo yanatumika duniani kote na yameonyesha ufanisi mkubwa katika wagonjwa ambao wameweza kutibiwa kwa matibabu haya. Na tunavyozungumza nchini kwetu tuko katika hatua nzuri sana na tuna mashine za kisasa zaidi ambazo zinaweza kutoa matibabu haya kwenye eneo ambalo lina tatizo na kutokuathiri maeneo mengine. Lakini kitu kingine ambacho ni cha kuwekwa sawa ni kwamba matibabu haya hayahusishi maumivu yoyote. Kwa hiyo watu wasiwe na wasiwasi wala hofu, na kumekuwa na dhana mbalimbali kwamba akienda kwenye mionzi anachomwa. Hayachomi wala hayana maumivu yoyote. Kwa hiyo mgonjwa ataandaliwa na atawekwa katika mashine ya tiba na atatibiwa, hatohisi chochote, hakuna maumivu yoyote ambayo atayapata.
Hakuna madhara yoyote ambayo yanaweza kutokana na hiyo.
Hakuna madhara ambayo anayapata. Kama yatatokea ni maudhi madogo madogo tu, labda mwili kuchoka, ambao ni side effect au matokeo ya kawaida ya matibabu. Kwa hiyo ni matibabu salama ambayo yamethibitishwa duniani na yanatumika.
Asante sana Dr. Abubakar, na kama ambavyo tumekujuza leo tarehe 4 ya mwezi huu wa pili ikiwa ni siku ya saratani duniani, na tumezungumza hapa na Dr. Abubakar ambaye yeye ni mtaalam wa matibabu hasa ya tiba ya mionzi. Na sasa tunaungana pia na Hadija Matambo ambaye ni shujaa wa saratani. Karibu sana Hadija. Naam, karibu sana na pole pia. Karibu. Karibu sana. Tulianza hapa na daktari kuweza kuzungumza kuhusiana na uelewa na ufahamu pia wa masuala haya ya saratani. Na wewe umekuwa shujaa wa saratani. Kwanza hongera sana.
Asante sana.
Ilikuwaje? Hebu tupe simulizi yako.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, na changamoto ambayo nimepitia ni ngumu, lakini mbele za Mungu hakuna gumu. Mimi nimepata saratani ya shingo ya kizazi na nimepata matibabu pale Ocean Road, nimepata mionzi 28, 25 ya nje, 3 ya ndani, lakini pia nimepata chemotherapy round 5.
Mara ya kwanza ulipogundua ama ulipoambiwa kuwa una saratani, ulikuwa mpaka hapo una uelewa gani kuhusiana na ugonjwa wa saratani?
Kwanza nilikuwa sina uelewa aina yoyote na sikuwa nadhani kama ipo siku moja nitapata majibu na daktari kwamba nimepata maradhi ya saratani. Nilikuwa haipo hiyo kichwani kwangu. Lakini hiyo siku nilikuwa naanza kuumwa, mimi miguu, mgongo, alafu pia tumbo lilikuwa likiwa Sometimes nasikia kuna uvimbe sehemu, lakini huu uvimbe nikimuuliza daktari, daktari ananiambia hapana, kwa sababu nilikuwa nafanya matibabu ya mgongo, masaji zile za kutumia umeme, lakini nikamuuliza daktari zina affect yoyote, akaniambia havihusiani. Nikamwambia kuna maumivu ambayo napata hapa, nahisi nina uvimbe. Akaniandikia kipimo cha kumeza mpira. Nikafanya kile kipimo, lakini nikaambiwa sina uvimbe. Na baada ya hapo kuna dalili nyingine ambazo nilikuwa naziona wakati wa kufanya tendo la ndoa, napata maumivu makali, nikawa namshtakia daktari, daktari akaniambia hebu fanya kipimo hiki. Nikafanya pale Mnazi Mmoja. Baada ya kufanya kile kipimo ndio daktari akaniambia kwamba una saratani. Aliniambia tunaashumu una saratani ya kizazi, kwa hivyo unatakiwa uende ukatoe kizazi Muhimbili.
Daktari hapa, Dr. Abubakari alitugusia kuhusiana na masuala ya matibabu hasa kwa kutumia mionzi. Je, ni miongoni mwa njia ambazo pia ulitumia katika matibabu?
Ndio.
Na kwako ilikuwaje? Kwa sababu kumekuwa na dhana pia, baadhi ya watu wakisema inauma, pengine kwako ilikuwaje?
Dhana ipo, tena ipo kubwa sana, kwa sababu hata mimi wakati niko foleni nasubiri kwenda kwa daktari kupangiwa hiyo mionzi, kuna watu tu ambao wanapenda kukatisha tamaa watu, wapo wengi sana pale hospitalini, wanakuambia umepangiwa mionzi usikubali, una uhuru wa kuchagua matibabu. Lakini mimi nimuone yule mtu ambaye alikuwa ananiambia vile, alikuwa mtu mbaya kwangu, kwa sababu sikuona hayo madhara ambayo yeye alikuwa anayazungumza. Na mara nyingi watu wanaozungumza sio wale walengwa, wala hajawahi, haijui hata mionzi ikoje. Yeye anakukatisha tamaa. Kwa hiyo jamii mara nyingi huwa inakatisha tamaa wagonjwa. Lakini mimi nimeipitia hiyo mionzi, haiumi kama alivyosema daktari, hausikii maumivu. Kwanza ni sehemu ambayo ina baridi, hata hapa baridi yake ni ndogo. Kwa hiyo unavyoingia ndivyo utakavyotoka, ila hiyo affect yake ndogo ndogo kama alizosema daktari zipo. Zipo, unaweza ukawa unapoteza hamu ya kula, unakuwa mchovu, unakuwa unasikia baridi ambalo baridi lake unatamani hata uote jua, na jua ambalo haturuhusiwi kuota. Unatamani hata uote moto, moto ambao huruhusiwi kuota ukiwa kwenye matibabu. Kwa hiyo yeah.
Katika kipindi chote cha matibabu. Kwa nini daktari?
Ni namna tu ya ku manage, sio nitumie neno gani. Unavyokuwa unapata matibabu, hata kama una kidonda, kuna namna ambayo unatakiwa kukikea kile kidonda. Kwa hiyo unavyokuwa kwenye matibabu ya mionzi, zile seli ambazo zinapata mionzi ni vizuri zikapata hewa ya kutosha, zisiwe exposed kwenye joto, kwa sababu ikiwa kwenye joto anapata jasho, inaweza ikapelekea infection. Kwa hiyo ni vizuri ikiwa katika hali ya jotoridi la kawaida,
Sio lile la kuongeza.
sio la kuongeza. Na kimsingi Dar es Salaam hamna baridi kusema kwamba inakulazimu wote moto, ni fiziolojia tu ya mwili. Kwa hiyo ni namna tu ya kukea mgonjwa akiwa kwenye matibabu, uzingatie hichi, uzingatie hichi, ili kufanya mwendelezo mzuri wa matibabu yake na asiweze kupata maudhi madogo madogo ambapo anaendelea na safari yake ya matibabu.
Na baada ya kupata hayo matibabu, hali yako ya kiafya sasa inaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kabisa. Mimi nasemaga saratani ni vita, na kwenye hiyo vita mimi mara nyingi huwa nawaambia wagonjwa, nikienda kuwatembelea nawaambia ambao na wenyewe wako kwenye matibabu, nawaambia mimi naichukulia hii saratani ni vita. Hata kwenye notebook yangu nimeiandika nini nimepitia, changamoto gani nimepitia. Kwa hiyo kwenye hii vita tunatakiwa cha kwanza kabisa ni kumkimbilia Mungu. Cha pili ni kula, na cha tatu ni kunywa. Hizo ndo silaha za kupigana na hii vita ya saratani. Kwa hiyo kwenye hilo nimesema nimepigana, nimeshinda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Hapo kwenye kula na kunywa, usifafanulie ukula nini?
Kwenye kula na kunywa ni vile ambavyo vinastahili, ambavyo tunashauriwa na madaktari. Kula na kunywa.
Ndio.
Kuna baadhi ya vyakula ambavyo madaktari wanatuambia sio rafiki kwenye miili yetu. Kwa hivyo hatutakiwi kutumia hivyo. Na mimi naona sio rafiki, na mpaka sasa hata ukiniwekea soda hapo ya aina gani sio rafiki kwangu. Kwa hiyo yani hivyo.
Nikazie tu kwenye eneo la kula. Swala la lishe ni dawa namba 2. Kwa hiyo mwili unavyofanya kazi, unavyopokea matibabu, kuna dawa zinafanya kazi ndani ya mwili. Kwa hiyo mwili unahitaji kupata kuongezewa kinga.
ambayo mara nyingi kinga inatokana na chakula. Vyakula vya protini, anywe maji ya kutosha, zile dawa ambazo zimefanya kazi ndani ya mwili ziweze kuwa cleared out, kutoka kwa njia mbalimbali, ama njia ya jasho, njia ya mkojo, ziweze kuondoka katika mwili na zisilundikane ndani ya mwili, kwa sababu si sehemu ambazo zinatakiwa zikae. Zinatakiwa kufanya kazi kuua zile seli ambazo zina ugonjwa alafu zitoke ndani ya mwili. Kwa hiyo kula kunaimarisha kinga ya mwili, kula kunaongeza nguvu ya mwili, na kunywa panasaidia katika kuhakikisha mwili uko katika hali ya kimiminika, kwa sababu zaidi ya 90% ya mwili wa binadamu sehemu yake kubwa ni maji. Kwa hiyo lazima anywe maji ya kutosha. Na angalizo ni kwamba kunywa si kunywa vinywaji ambavyo vina viwango vikubwa vya vilevi.
Ndio.
Kwa sababu pombe ina sumu nyingi ndani yake. Kwa hiyo ukitumia katika kiwango cha juu, accumulation ya sumu, mlundikano wa sumu mwilini unakuwa ni mkubwa. Kama ni mgonjwa amemaliza tiba, inaweza ikaathiri good progress au maendeleo mazuri ya matibabu na kuweza kusababisha ugonjwa tena kurudi ama namna nyingine. Kuvuta sigara, kuna sumu tunaifahamu kama nicotine ambayo iko kwa kiwango kikubwa. Sigara tu wanasema tafiti zinatuambia ina zaidi ya sumu 60. Lakini baba lao ni nicotine. Huyo akiingia anaenda ku
Na wanasema asilimia zaidi ya 30 ya vifo vinavyotokana na saratani ndio hiyo, lakini asilimia 80 mpaka 90 ya vifo vinavyotokana na saratani ya mapafu sababu ndio hiyo ambayo umeitaja.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo yani mtu akiweza kuacha ama kujizuia kutokuvuta, basi atakuwa
Inakuwa ni vyema zaidi.
Ameweza kukwepa yeye mwenyewe, lakini pia ameweza kuwakinga wale ambao wako karibu yake.
amefanya kwa kiasi kikubwa sana
Kwa sababu ule moshi anayevuta na aliye karibu na anayevuta, tafiti zimeonyesha kwamba wote wanakuwa kwenye madhara. Kwa hiyo ni vizuri kuzingatia mifumo yetu ya maisha tunavyoishi ili kumpiga huyu adui saratani, kwa sababu maisha bila saratani yanawezekana.
Naam, yanawezekana. Mashallah, Bi Hadija sasa hivi kama unavyomuona mwenyewe
Mambo ni mazuri.
Ya, mashallah.
akishuhudia hilo. Ilichukua muda gani kuanzia unapopata taarifa kuwa umepata saratani mpaka pale ambapo ukapona kabisa? Ilikuwa kama muda gani
Ilikuwa mwaka mmoja na miezi 8.
jumla?
Jumla, mwaka mmoja na miezi 8.
Na ilikuwa mwaka gani huo?
Ilikuwa mwaka 2019. Ilikuwa mwaka ndipo ambapo niligundulika nina saratani.
Ndipo ambapo
Baada ya hapo nikaanza matibabu mpaka 2020, mpaka 2020 na mwaka 2021, baada ya ile miezi mitatu mara nne, amini mara tano, nikaenda kupima. Kila nikienda kupima Mwenyezi Mungu ananipigania, na mpaka yani zile ambazo changamoto nilikuwa naziona pia baada ya matibabu, kwa sababu unapopitia matibabu kuna changamoto pia unakuwa unaziona, lakini ukirudi kwa daktari wanakuambia hayo ni matokeo ya matibabu, lakini inaenda inaisha. Kwa hiyo yale matokeo ya matibabu yalivyoisha, kuanzia hapo mwili wangu uko vizuri na ninaweza kufanya shughuli zangu kama kawaida, na ninahesabu kuna maisha baada ya saratani.
Naam, na unaendelea vizuri. Asante sana Hadija Matambo. Daktari, kwa kifupi kabisa, siku hii inaadhimishwa vipi kuongeza elimu?
Ndio.
Asante sana. Siku hii inaadhimishwa kwa shughuli mbalimbali. Moja ikiwemo za kuhamasisha na kujenga uelewa. Huu uelewa si tu kwa jamii, lakini pia kwa wataalamu wetu wa afya na watu wa tiba wote. Lazima wawe na uelewa. Hapo nyuma tulikuwa na mambo, yani hata wataalamu wenyewe wa afya walikuwa hawaelewi kuhusu ugonjwa wa saratani. Lakini kupitia kampeni na mambo mbalimbali ambayo yameweza kufanyika, uelewa umeweza kujengwa, na hivi leo tunavyozungumza, Ocean Road kuna shughuli mbalimbali ikiwemo za uelimishaji, ikiwemo za kuchangia damu, ikiwemo za kufanya uchunguzi wa saratani ya shingo ya kizazi, ziwa pamoja na tezi dume.
Inasaidia.
Yote yanafanyika bure. Na mimi kama mtaalam na katibu mkuu wa chama cha wataalam Radiotherapist Association of Tanzania, nitoe rai kwa wanajamii wote waweze kuhudhuria katika taasisi ya Ocean Road, lakini pia na maeneo mengine kama Bugando waweze kufanyiwa uchunguzi na Kupatiwa ushauri wa kimatibabu.
Asante sana Dr. Abubakar. Tunakushukuru pia Hadija Matambo kwa kuungana nasi siku hii ya leo. Asante sana.
Amina.
Asante sana.
Asante sana.
Asanteni sana.
Na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi Shajara, tutarejea baada ya mapumziko.